Changamoto kubwa ya kata ya Chanji ni kupata maeneo ya kuweza kujenga kituo cha afya.
Bana, miundombinu na penyezewa hapa kwamba Kidedi unakufahamu.
Yes.
Mpango wa kutengeneza barabara kuunganisha kata ya Mazwi na kata yako ya Chanji kule Kidedi, mpango ukoje?
Naam.
Lile eneo ni moja maeneo hatarishi sana.
Sawa, ni kweli ni kwamba kabla sijaelezea swala la Kidedi, ni kwanza niongelee tu swala la miundombinu. Ni kwamba mpaka sasa hivi ndani ya miaka miwili tumeweza kupata angalau kilomita 5 za kufungua barabara.
Okay.
Unajua kata ya Chanji kwa baadhi ya maeneo toka wapimiwa viwanja toka 2002 2003 yale maeneo yalikuwa hayajafunguliwa zile barabara. Kama ulikuwa unapita pita eneo kwenda makaburini kutoka shule ya sekondari upande wa chini zile barabara utaona tu kwamba mitaa nyumba zimejengwa lakini barabara hazijafunguka. Unaweza ukaingia na barabara mwisho wa siku usitokezee kule, ukabidi ugeuze urudi ulikotoka. Lakini sasa hivi ukipita leo hii mitaa ya Kantalamba yote barabara zote zimefunguka. Kwa kilomita 5 zilizopata tumeweza kufungua barabara zote za Kantalamba ambazo bado hazijafunguka. Kuna sehemu toka dunia imeumbwa gari ilikuwa haijaifika. Lakini safari hii barabara zimefunguka na gari zinafika mitaa yote ya kata ya Chanji.
Okay.
Na tumevuka tumekuja mpaka Chanji kwenyewe. Kuna baadhi ya barabara kwa wale ambao wanapita mitaa ya Chanji wameona kuna barabara ambazo toka dunia imeumbwa greda haijaipita, lakini safari greda imepita. Hii ni awamu ya kwanza kwa ajili ya kufungua tu zile barabara, lakini nadhani itakuja awamu nyingine kwa ajili ya kuweka changarawe na kuweka mitaro, na baadaye kama itakuwa nzuri zaidi, tuombe tu Mwenyezi Mungu tutakuja kupata barabara za lami tena katikati ya mitaa. Ila sasa hivi shughuli tunakifanya ni kufungua zile barabara angalau zipitike, na baada hapo tutakuja kuweka changarawe na kuweka mitaro ili kuimarisha zaidi zile barabara. Kwa hiyo swala la Kidedi ni kwamba kuna changamoto mbili kutoka Kidedi kuja Kantalamba Sekondari.
Ndiyo.
Unapotoka Mazwi eneo la shule msingi Mwenge kuja eneo la shule msingi Mazoezi kwa upande wa chini pale, kwa kweli kuna changamoto kubwa, na kwa bahati nzuri kwa ushirikiano mkurugenzi na ushirikiano na meneja wa TARURA mkoa, meneja TARURA wilaya, wameliona, tumeenda mpaka site na kinachosubiriwa sasa hivi washaniahidi kwamba ikipatikana pesa basi daraja lile litaenda kujengwa, kivuko kutoka shule ya msingi Mwenge kuja Kantalamba.
Ndiyo.
Kwa hiyo hili swala ni kwamba liko kwenye mchakato, ni swala kusubiria tu pesa kama ilivyoahidiwa na meneja wa TARURA mkoa, na aliniahidi kwamba pesa itakapopatikana liko kwenye mpango. Pesa ikipatikana kwa ile daraja litaenda kujengwa. Kwa hiyo naamini kabla ya 2025 ilani ya uchaguzi ya 2025 haijaisha, ile daraja litakuwa lishajengwa. Na sio hapo tu. Ukitoka pale tena kwa mbele pale, ukitoka ukipita eneo la Siwalima unakuja unavuka sana kuja Kantalamba Sekondari.
Ndio.
Napo kuna changamoto kubwa sana. Kuna eneo kwamba kipindi cha masika kama sasa hivi maji huwa yanajaa na wanafunzi wanatoka eneo la Kantalamba Sekondari wanakuja kusoma Kantalamba Mazoezi, na kuna wafanyabiashara wanatoka Milanzi wanapita njia chini wapite Kantalamba Sekondari waje moja kwa moja watokeze Mwenge kule.
Ndio.
Kwa hiyo wanapata changamoto kipindi cha masika maji huwa yanajaa. Lakini hapo najaribu kuongea na engineer, aliniahidi kwamba atajenga daraja eneo lile kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapita na magari yanapita. Sio hawa tu, hata kuna kipindi kunakuwa na changamoto ya watu pengine kunapopata matatizo kwenye mtaa. Kwa mfano wanaokaa Kantalamba Mazoezi tunatakiwa kwenda kuzika makaburi ya kule Kantalamba.
Ndio.
Tunalazimika kuzunguka mpaka tukafike lami. Lakini endapo kama itajengwa kile kivuko pale kutoka eneo kwa Siwalima kwa Mzee Kazonda linavuka sasa kuja Kantalamba Sekondari, kwa itarahisisha hata shughuli za kijamii kama hizo, kiasi kwamba watu watapata unafuu wa kuvuka kwenda kwenye maeneo husika ya kuzikia wafu.
Ndio.
Na wakati tunasubiria, nijaribu kuongea na engineer, alisema kwamba kujenga lile daraja linahitaji pesa, lakini alinishauri kitu kimoja kwamba sasa hivi tunaenda kwenye kujenga, kuna barabara za lami zinajengwa, kwa kuna makaravati yatakuwa yapo loose. Kwa aliniahidi kwamba endapo kama ujenzi wa lami utakapoanza kwenye baadhi ya barabara, basi yale makaravati kwa sasa hivi kwa kuanzia, basi tutakuja tuweke pale kwenye kivuko cha Kantalamba Mazoezi kuja Kantalamba Sekondari, kwa sababu sio mto mkubwa, ni kuweka kivuko tu watu waweze kupita ili kurahisisha wanafunzi kipindi cha masika waweze kupita bila changamoto yoyote.
Ndio.